Habari za asubuhi mtazamaji wa AyoTV na millardayo.com kutoka kokote uliko ambako unaifuatilia AyoTV sasa hivi. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo Jumapili ya tarehe 20 na hapana. Leo ni Jumapili ya tarehe 30 ya mwezi wa 7 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo, nikupitishe tuone kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo kwenye kurasa za mbele, ndani pamoja na kurasa za nyuma za magazeti ya leo. Ukurasa mbele gazeti la Nipashe limeandika mtikisiko kibano kipya cha escrow, vigogo kibao wapigiwa hesabu Segerea Keko. Taarifa ya Tundu Lissu hapa mbele inaonekana anasema mwishoni mwa wiki alikuwa alihoji walipo watumia wengine waliofanikisha uchotaji wa fedha za escrow. Lakini pia David Kafulila ndiye aliibua sakata kubwa la escrow na kusifiwa ushujaa na Rais Magufuli kwa kusimamia ama kusimama imara licha ya kuitwa tumbili. Kutoka TAKUKURU, taasisi yake ndio inayochunguza sakata la escrow ili hatimaye haki itendeke kotini dhidi ya watuhumiwa. Mbele anaonekana mkurugenzi wa TAKUKURU Valentino Mlowola. Majaliwa waka waziri mkuu Majaliwa ametishia kufuta baraza la madiwani wilaya huko, of course ni katika wilaya yake aliyoko mkoa wa Mbeya. Mapigano makali katika machimbo ya Tanzanite kule Merelani pia iko kwenye gazeti hili. Magonjwa 13 yanayozimwa kwa asali na mdalasini, yamo ya upungufu nguvu za kiume, pressure, taarifa katika ukurasa wa 3. Utulivu Kibiti wapaisha bei ya viwanja gesti, polisi wasema sasa shwari hamna shari. Micho abadili jembe Simba, maoni mjadala pia kwenye gazeti hili kurasa za ndani. Nikisoma taarifa kuhusiana na mtikisiko wa escrow, taarifa inasema ni mtikisiko. Kuna taarifa kuwa uchunguzi zaidi kuhusiana na sakata la uchotaji wa fedha za ambazo ni mabilioni ya fedha kwenye akaunti ya Tegeta Escrow unaendelea kushika kasi na huenda ukawakumba vigogo kibao. Hali hiyo kwa mujibu wa chanzo cha Nipashe tayari imezua hofu na kuwatikisa baadhi ya, huku taarifa zikidai kwamba wakati wowote watuhumiwa wengine wanaweza kufikishwa kortini na pengine kuishia katika mahabusu za Keko na Segerea ikiwa watakumbana na mashtaka yasiyotoa mwanya wa kuwapo kwa dhamana. Mwishoni mwa wiki, mbunge wa Singida Mashariki ambaye pia ni rais wa chama cha mawakili Tanganyika TLS aligusia uwezekano wa kuwapo kwa vigogo zaidi watakaofikishwa mahakamani baada ya kuhoji hatua zilizochukuliwa hadi sasa dhidi ya wote waliofanikisha uchotaji wa fedha mabilioni hayo ya fedha, akiwemo wale walioidhinisha. Hata hivyo, wakati Lissu akihoji hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya kupata dhamana katika kesi yake inayohusiana na uchochezi, imebainika kwamba hakuna yeyote aliyeshiriki kufanikisha uchotaji huo na atasalimika na bila kufikishwa mbele ya mkono wa sheria. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Nipashe, unaweza kuendelea kuzisoma. Marekani, Uingereza, EU zaijaza manoti Tanzania. Taarifa inasema wadau wa maendeleo wameendelea kuiunga mkono serikali katika hatua zake za maendeleo za kuwaletea wananchi maendeleo baada ya kutoa euro milioni 40 sawa na shilingi bilioni 110. Katika kuunga mkono huko, taarifa iliyotolewa jana na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini katika Wizara ya Fedha na Uchumi Beni Mwaipaja ilisema msaada huo umetolewa na Umoja wa Ulaya EU na serikali ya Uingereza na Marekani. Mwaipaja katika taarifa yake alisema fedha hizo zimetolewa kwa ajili ya kufadhili ujenzi wa barabara kuanzia Kidatu hadi Ifakara mkoani Morogoro itakayojengwa kwa kiwango cha lami. Kutokana na upatikanaji wa fedha hizo mbele ya wawakilishi wa Umoja wa Ulaya, Wizara ya Fedha na Mipango jana ilitiliana saini na kampuni ya ujenzi ya barabara ya Reynolds kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 67. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili, ni gazeti la Nipashe. Kwenye ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe lenyewe limeandika magonjwa 13 yanayozimwa kwa asali na mdalasini. Taarifa ikisema, je, unasumbuliwa na namna ya kupata njia rahisi ya kupunguza uwezekano wa kupata magonjwa yanayosumbua wengi kwa siku za hivi karibuni, yakiwamo ya upungufu wa nguvu za kiume kwa kina baba, shinikizo la damu, presha au chunusi mwilini? Kwa jibu ndiyo, basi habari njema ni kwamba ipo njia rahisi zaidi ya kukabiliana na maradhi hayo kabla hawajakufikia, nayo ni kutumia mpangilio mzuri, mchanganyiko wa asali na kiungo cha mdalasini. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za utafiti na pia maelezo ya kitaalamu kutoka kwa Dr. Msham Abdalla Mwinda kutoka Chuo Kikuu cha UDOM, ni kwamba mchanganyiko wa vyakula hivyo sio tu husaidia kuwapunguzia walaji uwezekano wa kupata matatizo ya kiafya yanayohusiana na upungufu wa nguvu za kiume, presha na chunusi, bali pia husaidia kukinga mwili wa mlaji dhidi ya magonjwa mengine zaidi ya 13. Magonjwa mengine ambayo ujio wake ndani ya mwili wa mwanadamu huweza kuzimwa kirahisi na mchanganyiko wa asali wa asali halisi na kiungo cha mdalasini ni uchovu wa mwili, uzito mkubwa, uvimbe wa namna ya mabonge ya nyama mwilini, bakteria wanaosababisha harufu mbaya, tatizo la usikivu kuvu yani fungus, lakini pia maumivu ya jino, mafua, maradhi ya moyo, lakini pia tatizo la mchafuko wa tumbo unaotokana na wingi wa gesi. Nikinukuu taarifa yake anasema ni kweli mchanganyiko wa asali na mdalasini huwa na faida nyingi kwa mlaji, hasa katika kumkinga dhidi ya magonjwa yatokanayo na kukithiri kwa mafuta mwilini, alisema Dr. Mwinda wakati akizungumza na gazeti hili. Taarifa zaidi zipo kurasa za ndani, unaweza kuendelea kuzisoma kwenye gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi lenyewe kurasa mbele limeandika mkuu wa mkoa amzuia waziri kuzindua filamu ni ya Magwangala iliyowashirikisha mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia ni baada ya mgodi wa dhahabu kulalamika maudhui ya kutishia kushtaki. Barua kujiuzuru madiwani Chadema hai za ibua utata. Uamuzi wa Spika Ndugai, NEC wazishtua taasisi za utetezi wa haki za wanawake. Waziri Mabula azidi kwa kuangua ardhi. Ukimya wa wapinzani wadaiwa ni kifo chao. Msuva Banda Mandawa haijawahi kutokea. Nyumba ya Ruto yavamiwa. Waziri mkuu azindua meli mbili. Taarifa hizi kwenye gazeti la Mwananchi. Taarifa zaidi kuhusiana na mkuu wa mkoa aliyemzuia waziri kuzindua filamu iko katika ukurasa wa 4 ikisema mkuu wa mkoa wa Geita amemzuia naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Anastasia Wambura kuzindua filamu ya Magwangala kwa madai kwamba ina maudhui yanayodaiwa kutia doa mgodi wa dhahabu wa Geita GGM. Mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi alisema uamuzi wa kuagiza kuahirishwa kwa uzinduzi wa filamu hiyo ulichukuliwa na mkuu wa mkoa Ezekiel Kiunga na kutoa fursa za kusikiliza hoja na malalamiko kutoka GGM baada ya kubainika kwamba sehemu ya maudhui ya filamu hiyo inagusa kampuni hiyo kwa taswira hasi. Wambura alifika Geita mchana Julai 27 tayari kwa ajili ya uzinduzi wa filamu hiyo iliyochezwa na wasanii wa mkoa wa hapo wakiwamo mbunge wa Geita mjini Constantine Kanyasu na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita Leonard Bogonyola, ambao pia ulipangwa kufanyika saa 1 usiku katika ukumbi wa Desire Park. Filamu hiyo inaeleza maisha ya wachimbaji wadogo wanavyotegemea Magwangala. Nikimnukuu anasema nilifika kwa mkuu wa mkoa kama mwenyeji wangu, ndipo nikapata taarifa kwamba GGM wamelazimika kulalamikia picha hiyo, yani filamu, kuwa si nzuri kwao. Tulikaa kujadili lakini hatukufikia mwafaka, ndio maana leo ambao ni juzi asubuhi nimeamka kuingia kwenye kikao kati ya mkuu wa wilaya, wasanii na mwakilishi wa GGM. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi kurasa za ndani. Moto wazua taharuki uwanja wa ndege Songwe. Taarifa inasema taharuki imewakumba wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe mkoani Mbeya na wananchi wanaofanya shughuli zao kando ya barabara kuu ya Tanzania Zambia baada ya moto kuwaka ndani ya eneo la uwanja huo. Moto ambao chanzo chake bado hakijafahamika ulitokea jana mchana, na kaimu meneja wa uwanja huo Jonathan Mchami alisema iliyochukua takriban nusu saa kuzima. Alisema moto huo ulianzia katikati ya eneo la barabara kuu ya Tanzania Zambia, umbali wa mita 600 kutoka eneo yalipo majengo na eneo la kurukia ndege. Tumefanikiwa kuuzima, hakukuwa na madhara yoyote katika eneo letu na si sahihi kusema kwamba uwanja umeungua. Ifahamike kwamba uwanja huo una eneo kubwa ambalo ni kama vile pori tu. Moto umetokea barabara kuu ya Tanzania Zambia umbali wa mita 600 hivi hadi tulipo sisi, alisema baada ya kuonea taarifa katika mitandao ya kijamii na maeneo ya jirani kwamba uwanja huo umewaka moto. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi. Mchimbaji madini adaiwa kufariki dunia kwa bomu. Taarifa inatokea Mererani kule kinamhusu mchimbaji wa Tanzanite katika mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara amefariki dunia na wengine 13 kujeruhiwa kwa madai kwamba wamelipuliwa na bomu la kienyeji mgodini. Aliyefariki dunia ni Lembris Mbatia miaka 22, mkazi wa CK jijini Arusha, ambaye pia mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru. Pia polisi wa kituo cha Mererani wamejeruhiwa kwa kukwaruzwa na miamba usoni, kichwani na mkononi wakati wakiingia kwenye mgodi huo kukagua chanzo cha tatizo. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, kamishna msaidizi Francis Masawe alisema tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia jana. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili. Chadema kuchunguza kuzongwa mwandishi wa TBC. Taarifa inasema chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kinafanya uchunguzi na baadaye kuchukua hatua dhidi ya wanachama waliohusika kumzonga na kumzuia mwandishi wa habari wa TBC1 Alhamisi ya wiki hii katika mkutano wa Tundu Lissu. Tundu Lissu ambaye pia ni mwanasheria mkuu wa Chadema aliitisha mkutano na waandishi wa habari katika kikao katika ofisi za makao makuu ya chama hicho zilizopo mtaa wa Ufipa Kinondoni jijini Dar es Salaam, ikiwa ni saa chache baada ya kuachiwa kwa dhamana katika kesi inayomkabili akitumia kwa uchochezi. Katika mkutano huo, waandishi wa habari wa TBC walizuiwa kuchukua habari na baadhi ya wafuasi waliokuwa kwenye mkutano huo, tukio lililokemewa na Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF juzi. Taarifa ya chama hicho iliyotolewa jana na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema imesema baada Ya uchunguzi huo kukamilika, watatoa taarifa kamili. Uchunguzi utaeleza tutakachokuwa tumebaini na hatua tutakazochukua, kwa kuwa tukio hilo si maelekezo ya uongozi wa chama. Taarifa hizo tumezipokea kupitia vyombo vya habari na hivyo sio maelekezo ya kiongozi yoyote ambaye alikuwa ameeleza hivyo. Hapa mbele kuna picha ya mkurugenzi wa itifaki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Gazeti la Habari Leo lenyewe kwa mbele limeandika tume ya uchaguzi yajibu mapigo, baraza la madiwani Kyela hatarini kuvunjwa. Lakini pia kwenye kurasa za mbele gazeti hili, Msuva kamili Morocco, maeneo ya makaburi Dar es Salaam yamefurika. Hili ni gazeti la Habari Leo kurasa mbele kuna picha inaonyesha makaburi hapa. Gazeti la Habari Leo limeandika taarifa hizo. Gazeti Tanzania Daima lenyewe kurasa mbele limeandika Lissu tutawang'oa, asema JPM hana ubavu wa kukabili upinzani, adai upinzani utaendelea na moto ule ule hata ukimtumia Lipumba. Rais Trump agonga mwamba kwa Obama, timu ya makinikia kizungumkuti, Waziri Makamba avurugwa, wakurugenzi wote aliowatumbua NMC wamweka pabaya, mahakama zote kuanza kutumia video call, nyumba ya makamu wa rais yachoma moto, Simon Msuva kimeeleweka Morocco. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima limeandika hivyo kwenye kurasa za mbele. Ukurasa nyuma gazeti limeandika Okwi yampagawisha Omog South, Mkude avulia unahodha Simba, Msuva kimeeleweka, Yanga kumfuata Shishimbi Mbabane. Naam, magazeti hayo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa hizi zote tayari zipo kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata taarifa zote hizi kila wakati zinapotufikia. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.